Mpendwa ambaye unasikiliza mahubiri haya ya neno la Mungu kwa muda wa siku hii ya siku ya Alhamisi, pende kuchukua nafasi hii kukukaribisha. Kwa majina yangu naitwa Reverend Father Vincent Julius Kiondo, ni kasisi Kanisa Kuu la Mtakatifu Albano Upanga. Siku ya leo tutaangalia tafakari fupi lenye kichwa cha habari kisemacho tamaa. Kisemacho tamaa. Tukiwa tunazungumza tamaa, unaelewa nini katika maisha yako? Unakumbuka nini katika maisha yako? Na tamaa maana yake ni tamanio la moyo, kusukumwa kutimiza kitu ama jambo fulani ili kutimiza kile moyo unatamani. Tamaa ni tamanio la moyo. Moyo unakuwa unatamani kufanya jambo fulani. Moyo unakuwa unatamani kuona jambo fulani, linakusukuma kutamani kutimiza jambo fulani. Na Paulo anasema lile ambalo ninakusudia kulifanya silifanyi, lakini najikuta ninafanya lisilofaa. Hii inaweza ikawa sio tu tamanio, lakini inaweza ikawa ni sheria yenye kupeleka maisha ya mtu katika tamanio fulani. Kutamani ni namna ambavyo moyo wako kuwa na shauku na jambo fulani. Nini maana ya tamaa? Tamanio la moyo kufanya kitu fulani ndani yako. Ninatamani kuona jambo fulani linatendeka katika maisha yangu, na jambo hilo kwa sababu ni tamanio la ndani yako kuona kwamba kile ambacho unakusudia kukitimiza kinakwenda kufanyika na kutendeka. Sasa kuna aina mbili za tamaa. Napozungumza tamaa, kuna tamaa ya mwili na tamaa ya rohoni. Kwa sababu tumesema ni kitu ambacho mtu anatamani kukitimiza katika moyo wake. Tukizungumza kwenye tamanio la rohoni, anasema Daudi, anasema nafsi yangu inakutamani. Kutamani kumuona, kuadhimia ndani ya moyo wake. Tunamwona yule mwanamke aliyokuwa anatokwa na damu kwa miaka mingi. Ilipofikia hatua ametumia fedha zake nyingi katika maisha yake. Amezunguka kwa waganga na waganga ambao yeye alikuwa anawafahamu. Ameenda kwa madaktari na madaktari ambao yeye alikuwa akiwafahamu. Mwisho wa siku, tamanio lake alivyosikia kuhusu habari ya Yesu Kristo, tamanio lake likatamani kumuona Kristo. Tunamuona Bartimayo kipofu aliposikia ya kwamba Yesu Kristo anapita, alisikia habari za Yesu Kristo huko, na leo Yesu Kristo anapita katika mazingira yale, akasema ninataka kumuona Yesu. Tamanio ni hali ya kutamani kutimiza jambo fulani, kuwa na shauku ya kutimiza. Tukizungumza kuhusu habari ya tamaa, tamaa za kimwili, Paulo anazielezea pia kwa nafasi yake, akiwa anasema mkienenda katika roho hamtozitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu kuna kuenenda katika roho itakayonifanya mimi kuishi maisha ya utakatifu, zitakazonifanya mimi kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Na tukirudi kimwili, zitanifanya mimi kutimiza lile kusudi la moyo wangu kutamani kufanya katika nafasi fulani. Anasema tamaa za mwili ni hizi: uasherati, uzinzi, ulevi na vitu mbalimbali vilivyotamkwa katika Biblia. Na hizo kwa sababu zinatamani kufanyika katika mwili. Na Paulo akasema lile ninalotamani kulifanya silifanyi, najikuta ninafanya lisilofaa. Ikiwa ninamwangalia Paulo Namna ambavyo alikuwa akitamani shauku yake kumuona Mungu. Na ndipo pale tunapokuja kugundua kwamba roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Na hilo linaingia katika miili yetu na mioyo yetu. Naweza nikaamka asubuhi, moyo wangu unatamani kufanya jambo fulani, na nisilifanye kwa sababu ipo nguvu nyingine inayonifanya kufanya lisilofaa. Vyote hivi viwili vipo katika uwezo wa maisha yetu. Tunapozungumza tamaa za mwilini na tamaa za rohoni, viko katika uwezo wa miili yetu kufuata lipi katika hizi mbili. Rohoni ni tamaa ambayo inaonekana ndani ya roho ya mtu, ni aina ya tamaa njema kwa mambo mema. Kusoma Isaya sura ile 26 mstari ule wa 9, maandiko yanasema hivi: kwa nafsi yangu nimekutumaini wakati wa usiku, naam, kwa jinsi yangu ndani yangu nitakutafuta mapema. Maana hukumu zako zikiwapo duniani, watu wakaao duniani hujifunza haki. Watu wakaao duniani hujifunza haki. Anasema mtu mbaya ajapofadhiliwa, hata hivyo hatajifunza haki. Katika nchi ya unyoofu atatenda udhalimu, wala hatoona utukufu wa Bwana. Wala hatoona utukufu wa Bwana. Lakini yule anaosema nafsi yake, anasema watu wakao duniani hujifunza haki. Kwa hiyo zile tamaa za rohoni, watu wengine hupata nafasi ya kujifunza. Watu wengine hupata nafasi ya kuona kile ambacho mtu anakipitia katika maisha yake ya rohoni. Kama leo tunavyoweza kujifunza kwa baadhi ya watu kama Ayubu. Ayubu ambaye alipigania imani yake mpaka dakika ya mwisho. Alikuwa akitamani kumwacha Mungu. Alikuwa akitamani hata kukata tamaa, pengine ingemfikia mpaka huko. Lakini maandiko matakatifu yanasema hakutenda dhambi. Yeye mwanadamu kama sisi. Lakini mtu mbaya anasema ajapofadhiliwa, hata hivyo hatajifunza haki. Yule atajifunza haki, lakini huyu hatojifunza haki. Katika nchi ya unyofu atatenda udhalimu. Tunaweza tukawaona hao hata kanisani. Tunaweza tukawaona hao hata katika fellowship. Tunaweza tukaona hao hata katika baadhi ya vikundi mbalimbali vya kanisa, kwamba wapo katika nchi ya unyofu, lakini maisha yao hatotenda katika unyofu, bali atatenda katika udhalimu, kwa sababu shauku yake ndani ya moyo wake ni kutamani kufanya lililo chafu kwa maisha, katika maisha yake ya kila siku. Lakini tamaa za mwili ni aina ya tamaa ambayo inampelekea mtu katika nchi ya udhalimu na upotevu. Soma Waefeso sura ile ya 2 mstari ule wa 3. Waefeso sura ile ya 2 mstari ule wa 3, lakini pia tutasoma na kitabu kile cha Petro sura ile ya 2 mstari ule wa 3. Wa pili mstari ule wa 3, Petro, waraka wa Petro wa pili sura ile ya 2 mstari ule wa 3. Maandiko matakatifu yanasema, na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa, ambao hukumu yao tangu zamani haikawii, wala uvunjifu wao hausinzii. Kwa maana ikiwa Mungu atakuachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza, wale walioanguka katika tamaa. Siku ya leo ikiwa ni siku ya Alhamisi, jifunze kujua namna ambavyo unaweza nikaishi maisha ya kutamani yaliyo mema. Nimesema unaweza ukawa katika kikundi fulani cha kanisa, lakini maisha yako yakaenenda katika udhalimu.
Lakini unaweza ukawa katika kikundi fulani na bado maisha yako yakaenenda katika haki. Siku ya leo, tafakari maisha yako na utakatifu wako, namna ambavyo unaweza ukaishi maisha ya kumpendeza Mungu, kutamani kuona wengine wanafurahia uwepo wako, ile shauku ya ndani ya kwamba ninaamka asubuhi, ninatamani watu wafurahie uwepo wangu katika ofisi, watu wafurahie uwepo wangu katika kazi yangu, watu wafurahie uwepo wangu katika kanisa, labda ni mzee wa kanisa ama nafasi yoyote. Uwepo wako watu wanafurahi vipi wewe kuwepo pale? Ni tamaa inayoanzia ndani, kutamani kuona kuna kitu kinafanyika. Labda ni kiongozi wa tayo, labda ni kiongozi wa umaki, kutamani kuona kanisa katika nafasi ulionayo inafikia katika level gani. Hiyo ni tamaa na shauku iliyochanganyika na shauku ndani yako, kutamani kuona vitu vinafanyika. Mungu akubariki siku ya leo unapotafakari maisha yako, kuenenda katika utakatifu, kutamani yaliyo mema, na pale yale yanayokufunga leo hii Mungu akayafungue, na Kristo atubariki sote. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wa Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa uaminifu wako, maana wewe ni mwema sana, uliotupatia akili na ufahamu, uliotupatia afya siku ya leo na asubuhi ya leo na mchana huu. Wewe Mungu uliotupatia nguvu ya kuweza kuona siku ya leo njema na yenye baraka. Wapo wengi ambao walitamani kufika na kuiona, lakini hawakuweza. Sio kwamba wao ni wenye dhambi kuliko sisi, bali kwamba Mungu wewe umetupatia neema hii ya kipekee. Mungu ukatuangalie sisi watoto wako na watumishi wako. Asubuhi njema ambayo Bwana umeibariki, ukatuoneshe wema na uaminifu wako katikati yetu. Gusa mtumishi wako huyu ambaye Bwana anatamani kufanya lililo jema. Pengine kuna vitu ambavyo Mungu vimemfunga asifikie lile kusudi ambalo Bwana umelikusudia kwake. Mungu ukamwonyeshe mkono wako, ukanyooshe mkono wako Mungu, ukamguse, ukaguse afya yake, ukaguse mwenendo wake, tukakuone Mungu na tukafurahie wokovu wako. Katika jina la Yesu Kristo, muinue dada huyu, muinue mama huyu, muinue mgonjwa yule katika jina la Yesu. Pengine kuna majibu ameyapata katika hali yake ya ugonjwa, yamemkatisha tamaa. Mungu mwenyezi na Mungu mwenye mamlaka, ninatuma uzima katikati yake, ninatuma baraka katikati yake, ninatuma kuinuliwa katikati yake. Nguvu ya uweza wako e Bwana ikatende kazi katika jina la Yesu. Inawezekana ni miguu ya muda mrefu, inawezekana ni matatizo ya moyo, inawezekana ni kisukari na presha. Katika jina la Yesu Kristo, vikatii sauti hii na ukawe mzima katika jina la Yesu. Tunaomba na kuamini, na Mungu akubariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.